Karibu katika simulizi yetu nzuri ya President's Son season ya kwanza, ikiwa ni sehemu ya 30 ya simulizi hii. Mtunzi ni Amina Mwichaga anayepatikana kwa simu namba 0656564181 na kusimuliwa kwako nami Augustino Vedasto ninayepatikana kwa simu namba 0753052439. Katika sehemu ya 29 tuliishia pale ambapo Agata anataka kumwambia kitu Agrey. Nataka nisafiri kwenda Ujerumani ndani ya wiki hii kwenye harusi ya rafiki yangu, na nilikuwa nahitaji moja ya kadi ya baba kwa sababu sitaki kutumia pesa zangu kabisa. Agrey alitabasamu kisha akapiga pafu moja ya soda na kumgeukia pacha wake. Kadi ni zetu Agata, uko free kutumia, hakuna haja mpaka uniombe ruhusa, sawa? Ilikuwa lazima nipate ruhusa ya Mheshimiwa Rais jamani. Ah, nikaushie. Agrey alijifanya kutolipenda jina hilo na wakawa wanacheka. Lazima itakuwa unalipenda bwana, na tena ujue linatamkika vizuri kuliko ilivyokuwa kwa baba. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Luteni Jenerali Agrey Gabriel Mishao. Agata alizidi kumpamba kaka yake na ikawa anampa majina ya kila aina ili mradi alijua atayafurahia. Alijiona mjanja ambaye ameweza kumteka akili kaka yake bila kujua kama kuna mtu ambaye hawezi kuzidiwa ujanja basi ni Agrey, kwani alishajua kitambo kuwa dada yake aliona kitu na kitu hicho hakikuwa kizuri, hivyo hapo alikuwa anajichekesha tu kinafiki. Agata aliaga na alipotoka Agrey akamsindikiza mpaka nje ambapo aliachana pale majenerali waliofika watano walipoingizana ikulu na kuja kumuona rais wao. Kwanza walipomuona tu akapiga saluti ya heshima kwa Agrey na kisha wakaingia ofisini, na hapo Agata akaondoka na kumwacha. Abi alikuwa yupo sebleni na mama yake mkwe, na hapo alikuwa akipiga stori mbalimbali. Vicheko vilitawala kati yao na Flora furaha ikamzidi kujua huenda Abi akawa mjamzito. Agata alivyoingia ndani alisalimia tu na kuwapita, kitendo ambacho sio kawaida yake. Alionekana kuchanganyikiwa kama mtu aliyekula unga au kuvuta bangi. Abi akamuacha na kuendelea na soga. Majenerali wa Agrey walipoondoka hapo, Agrey akaamua aliendee lile jalada ambalo lilikuwa chini. Analijua nje ndani, na wakati analihesabu akagundua kuwa kuna karatasi haipo, na wakati Agata anaondoka alimuona akiwa ameweka kitu kwenye mfuko wa suruali yake. Ile karatasi ilikuwa imeandikwa Kirusi na kuelezea mipango ya mauaji ya baba yake. Alianza kuhaha kwenda mbele na nyuma, kwani endapo Agata ataweza kuitafsiri hiyo karatasi basi itakuwa mwisho wake. Akajuta jinsi alivyokuwa mbishi pale mke wake alivyomshauri achome moto jalada hilo, lakini akasema atalichoma akirudi. Na sasa ameshachelewa. Pacha wake anaweza kujua alichokifanya na kumtia hatiani. Akachukua simu yake na kumpigia Abi. Mume wangu. Sauti ya Abi ikasikika kutoka upande wa pili wa simu. Abi, pacha wangu anajua kila kitu. Hebu tulia kwanza Agrey. Anajua nini? Limemkuta ofisini hapa anachungulia lile faili ambalo liniambia nichome. Fuck it. Kuambiwa hivyo naye Abi akaanza kupata hofu. Umeona ubishi wako, lakini nilikwambia lichome kabla hatujaondoka Agrey. Nitaipata tu. Sasa sikia, kuwa makini naye. Akianza kukuchimba mimi nakuaminia, unajua njia za kumkwepa. Hilo tu, wala usijali. Kesho yake asubuhi na mapema, Agata akatoka ikulu kwa miadi ya kusafiri kwenda Ujerumani. Alibeba begi moja tu, tena dogo, na humo ndani ndipo alikuwa na ile karatasi pamoja na makablasha mengine. Hakuweka nguo hata moja, na sijui ni harusi gani hiyo ambayo haikutaka yeye abadilishe nguo na aende na makaratasi tu. Agrey alikuwa macho mapema sana. Yeye aliamka tangu saa 11 asubuhi, kwani alishindwa kulala kabisa. Wakati pacha wake anatoka alimuona kupitia kamera ambazo zipo chumbani kwake.
Akaanza kupanga mipango yake. Kwanza akampigia Bwana Mrisho na kisha kumtaarifu kuhusu ishu nzima ya Agata kujua mipango yao. Mrisho ambaye alikuwa na mwanamke kitandani, kwa haraka alivaa nguo na kisha akatoka nje kuongea na simu. Tutafanyaje mheshimiwa? Aliuliza huku moyo ukimwenda mbio. Tuma vijana wako airport sasa hivi na wahakikishe wanampora Agata lile begi lake na kuniletea kwangu. Saa 1 kamili asubuhi Agata alikuwa yupo airport tayari. Amevaa jinsi ya kubana pamoja na blausi ambayo kidogo ilikuwa kubwa kubwa na kofia. Pia alivaa miwani kubwa nyeusi ili kuficha sura yake asijulikane. Akaenda mpaka sehemu ya kukata tiketi na akapokelewa na mhudumu wa shirika la ndege la Lufthansa ambazo zinaenda Ujerumani. Karibu tukuhudumie. Asante, nahitaji tiketi za kufika Salzburg. Ni shilingi ngapi? One way au round trip? One way tu. 1,200,000. Utalipa cash au kwa kadi ya Visa? Alisema mhudumu, na Agata akampa kadi yake ya malipo huku kila saa akiangalia nyuma kwa wasiwasi. Mhudumu alipomaliza malipo akampa Agata kadi yake pamoja na tiketi. Sasa hapo Agata akaenda mpaka zilipo sehemu za kupumzika kwa wasafiri na kukaa hapo. Sehemu ilikuwa imejaa wasafiri na wote wa shirika moja. Aliushika mkoba wake utasema una dhahabu ndani, na hakutaka maongezi na mtu yoyote. Ikawa kila spika ikitangaza abiria waondoke, akatamani iwe ni wao. Alikuwa na hofu kubwa ya kaka yake kumgundua na huenda akataka kumuua. Ilipita nusu saa wakiwa bado airport, na hapo akachomoa ile karatasi tena. Akaiangalia jinsi ilivyoandikwa, na ijapokuwa hakuelewa kitu, lakini machozi akaanza kumtoka. Iweje leo kaka yake anayempenda kuliko kitu chochote amuue baba yao kifo kile cha kinyama? Na hapo picha za matukio ya siku ya baba yao alivyouliwa yakamjia. Akaliona gari likilipuka juu kwa moto mkali kisha kuanguka ardhini huku likiendelea kuungua. Ile taharuki aliyokuwa nayo siku hiyo, na iwe vyote vimesababishwa na Agrey. Mtangazaji kwenye spika akaita abiria wanaoelekea Ujerumani kuwa usafiri wao uko tayari. Na hapo makundi ya abiria karibia 200 wakaanza kuelekea ilipo ndege yao. Ikawa ni foleni, na hapo kwenye njia hiyo ya kufikia nje wakakumbana na abiria wengine. Agata bado alikuwa ameshikilia ile karatasi upande wake wa kulia na begi lake upande wa kushoto. Vijana wa Mrisho wakamchora na kumlia lada. Na pale pale kwenye msongamano mara akapigwa kipushi na kudondoka chini. Ile karatasi aliyoishika haipo tena, aliyemsukuma haonekani. Ikawa mshike mshike kwenye njia hiyo, huku kila abiria akiwahi ndege yake akapande. Agata akabaki kama mtu aliyezubaa, haelewi nini kimetokea, na watu wakawa wanampita tu kwenda mbele, ikiwa yeye bado amesimama. Ile karatasi ya ushahidi hanayo tena, imempotea na kumponyoka. Akawaza arudi nyuma au aende mbele. Kurudi nyuma maana yake kurudi kwenye utawala wa kaka yake ambao ameupata kwa kumwaga damu ya baba yao. Pili, ukizingatia kashajua kuwa ni yeye, anajua, na hofu ikamtanda kuwa akirudi anaweza kufanyiwa kitu kibaya akajuta. Agata akafanya maamuzi magumu na kuanza kutembea ilipo ndege ya kwenda Ujerumani, huku akiwa na begi dogo tu ambalo ndani aliweka zile hati za jumba lao la Los Angeles ambazo alipewa na baba yake, pamoja na kadi mbili tu ambazo zilikuwa na pesa za baba yake kwa benki za London na Sweden, pesa ambazo zilikaribia bilioni 50 za Kitanzania, na akawa na uhakika wa kuishi vizuri hata kama kaka yake hatamtaka arudi Tanzania. Alipanda first class, hivyo akakaa peke yake kwenye kiti kizuri ambacho kilifunikwa kwa juu na kumfanya ajisikie kama yupo kwenye hema. Wafanyakazi wa ndege wakapita kila saa kumuuliza atapenda kunywa nini au wamletee chakula gani. Je, nini kitaendelea? Hayo yote tutayafahamu katika sehemu inayofuata, sehemu ya 31. Asante.